Ninachofahamu ni kwamba ofa ambayo amepewa kwa mtu ambaye anatafuta pesa, na kila mtu najua anafanya kazi ili atafute pesa, sio rahisi sana kuikataa hiyo deal. Ni kweli Ahmed Ally, kila mtu anafahamu ni kocha mkuu wa JKT Tanzania. Alikuwa anatakiwa na Simba, na Simba wako very serious kwenye hiyo issue. Kwa hiyo tayari Ahmed Ally alishapewa ofa, kwa maana ya ofa rasmi kutoka Simba Sports Club kwa ajili ya kuwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Na nafahamu kwamba it's not easy deal kwa JKT Tanzania kwa sababu unajua ni timu ya taasisi, lakini pia sio kinyonge, ni timu ambayo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema ni moja ya timu ambazo zinajiweza sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Simba Sports Club wametry kufanya vile ambavyo wanaweza ili kuhakikisha wanampata Ahmed Ally. Kwa hiyo ofa wamempa, ni jukumu lake. Mpaka jana nikaambiwa kwamba of course anaangalia namna ya kufanya maamuzi yake kabla ya kusaini Simba Sports Club. Kwa hiyo habari iko hivyo, pengine labda kama nitapata update zaidi kuhusiana na hilo, nadhani muda mchache watu waendelee kufuatilia, tutakuwa
Niko hewani sasa hivi na Felix, mwandishi wa habari, mi napenda kumuita Fabrizio Romano, moja kati ya waandishi wa habari wenye habari zao za uhakika nyingi sana za ki usajili na mambo mengine kama hayo. Felix, mambo vipi?
Bwana, mambo ni poa, habari za kwako bwana?
Safi, mambo yanaendaje?
Bwana, naenda vizuri, tunapambana alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ndio, wewe ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wana habari nyingi sana za ndani na kiuchunguzi ambazo mimi kwa upande wako nakuita Fabrizio Silence, mtu ambaye yani ni kimya kimya tu, kimya kimya tu, lakini taarifa zako za uhakika sana. Kuna taarifa kuhusiana na kocha wa JKT Tanzania Ahmed Ally. Hizo zikoje hizo? Manake pia nimepata kupitia Instagram yako.
Bwana, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba kila mtu anafahamu kwamba Simba Sports Club wanaendelea kufanya maboresho kwenye benchi lao la ufundi, na hapa katikati tulikuwa tunaona kwamba wanatafuta kocha mkuu, lakini kwa taarifa zangu ni kwamba watatafuta pia kocha msaidizi kwa sababu wao wanataka kushibisha eneo la benchi la ufundi kwa sababu ya aina ya mashindano ambayo anaenda kuyashiriki. Kwa hiyo pengine kwenye siku zijazo tunaweza tukashuhudia moja ya timu ambayo itakuwa na benchi la ufundi ambalo limeshiba kwa maana ya idadi ya watu, tofauti na ambavyo tulikuwa tumezoea misimu kadhaa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kweli Ahmed Ally, kila mtu anafahamu ni kocha mkuu wa JKT Tanzania. Alikuwa anatakiwa na Simba, na Simba wako very serious kwenye hiyo issue. Kwa hiyo tayari Ahmed Ally alishapewa ofa kwa maana ya ofa rasmi kutoka Simba Sports Club kwa ajili ya kuwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Na nafahamu kwamba it's not easy deal kwa JKT Tanzania kwa sababu unajua ni timu ya taasisi, lakini pia sio kinyonge, ni timu ambayo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema ni moja ya timu ambazo zinajiweza sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Simba Sports Club wametry kufanya vile ambavyo wanaweza ili kuhakikisha wanampata Ahmed Ally. Kwa hiyo ofa wamempa, ni jukumu lake. Mpaka jana nikaambiwa kwamba of course anaangalia namna ya kufanya maamuzi yake kabla ya kusaini Simba Sports Club. Kwa hiyo habari iko hivyo, pengine labda kama nitapata update zaidi kuhusiana na hilo, nadhani muda mchache watu waendelee kufuatilia, tutakuwa tumejuzwa. Lakini ninachofahamu ni kwamba ofa ambayo amepewa kwa mtu ambaye anatafuta pesa, na kila mtu najua anafanya kazi ili atafute pesa, sio rahisi sana kuikataa hiyo deal. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Ahmed Ally akawa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports Club kwa msimu huu.
Kwa hiyo ni mzigo mzito ambao unaweza ukasema hata tembo au bebi ambao ameahidiwa.
Of course watu wa Waswahili wanasema samaki mkubwa anakula samaki wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mzigo naweza kuthibitisha yes, labda pengine atakavyoamua yeye mwenyewe, nategemea target zake ni nini, kwa sababu kuna watu wanafikiria mbali, pengine anafikiria zaidi kuwa head coach, lakini pia kila mtu ana msimamo yake na safari zake ambazo amepanga kwa future yake ya baadaye hivyo. Lakini kwa maana ya mzigo, mzigo sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye atakataa, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate pesa.
Kwa upande wa ukubwa wa Simba nafikiri hauwezi ukawa ushawishi kwa upande wake akashawishika kirahisi.
Of Ndio maana nimetumia neno kwamba samaki mkubwa anakula samaki wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa position ya Simba Sports Club of course ni ngumu sana kuikataa hiyo deal, kwa sababu unapokuwa kocha msaidizi kwenye timu kubwa kama Simba unategemea kuachieve mambo mengi sana kwenye mashindano ambao wanashiriki, tofauti na JKT Tanzania ambao wanashiriki mashindano ya ndani, na ni middle teams ambazo kupata ubingwa inaweza ikawa ni 10% kati ya 100. Kwa hiyo Simba Sports Club yes, ni sehemu ambayo inaweza kumjenga kitaaluma pia, lakini kiuzoefu, kwa sababu anaenda kukutana na timu ambazo ni kubwa ambazo angekuwa JKT Tanzania asingeweza kukutana nazo. Kwa hiyo kiuwezo itamjenga, lakini pia kimaslahi atatuna kwa upande mwingine.
Wanasema kwenye benchi la ufundi pale kwenye benchi, manake mchezo unapokuwa unaendelea, anapokuwa anapasha golikipa, basi golikipa itabidi ndo ambaye anaonekana kwamba ndiye ambaye atatoka kwenye mchezo huo. Manake sabu ya golikipa ni ya golikipa, sabu ya beki inawezekana ikawa beki pia. Manake tunamuona Suleimani Matola, inawezekana mlango wa kutokea ushafika wakati wake.
Kwa taarifa ambazo nilizipata, niliambiwa kwamba Simba Sports Club inataka kutengeneza benchi la ufundi pana zaidi kama ambavyo tumezoea kuona labda Mamelodi Sundowns, Al Ahly. Ukiangalia mabenchi yao ya unaweza ukaelewa kwamba nafasi ya kila mtu inaweza kuwepo. Kwa mfano naweza nikakuchukulia timu kama Azam FC.
Ndio.
Kwa msimu huu inawezekana ni timu ambayo ina makocha wengi zaidi au benchi la ufundi ambalo lina sheheni watu wengi zaidi kuliko timu yoyote kwa Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano Selemani Matola bado akaendelea kuwepo kwa sababu ni sehemu pia ya benchi la ufundi. Azam FC wana wasaidizi karibu watatu. Wapo ambao wasaidizi amekuja nao Florent Ibenge, lakini kuna yule ambaye alikuwa watu wanamfahamu alikuwa amefundisha Tabora United yuko pale.
Ndio.
Lakini Azam FC pia walimpandisha kocha wa timu ya taifa, timu yao ya vijana under 20. Amepandishwa pale Liogope, yuko pale sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo wasaidizi sio lazima awe msaidizi mmoja au wawili, unaweza kuwa na wasaidizi wawili au hadi watatu. Kwa hiyo inategemea na mahitaji ya timu na ukubwa wa mashindano ambao wanashiriki pia.
Basi Felix almaarufu kwa jina langu, kwa upande wangu mimi nakuita Fabrizio Romano wa kimya kimya. Mimi nitakurudia tena baadaye kama kutakuwa na taarifa nyingine yoyote, na pengine hata mwenyewe ukatujuza ili tuweze kufahamu kinachoendelea.
Bwana, shukrani sana. Watu waendelee kufuatilia na pengine muda mchache kuanzia sasa hivi tunaweza tukafahamu kila kitu ambacho kinaenda kutokea pale Msimbazi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Naam, ni Felix nilikuwa nimeungana naye hapa, mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanakuwa na zile za ndani, watu ambao wanapata taarifa zile za kiutafiti kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanatokea, iwe ni wachezaji, iwe makocha, iwe taarifa zozote ambazo zinakuwa tokea hasa katika mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Endelea kuenjoy, endelea kufuatilia, endelea kufahamu kitakachoenda kutokea. Lakini taarifa ndo hiyo kwamba Simba wanaenda kuibomoa JKT Tanzania. Hii ni taarifa mpya kabisa kuhusiana na hilo. Mpaka wakati mwingine, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.